Oya Chendu, Chendu. Subiri kwanza. Mimi nilichokiona, mimi nalazimika kutangulia mbele, wewe ubaki nyuma. Maana kile jitu la miguu meusi kule mpaka sasa bado linanitisha, moyo wangu unaenda mbio kama sekunde yake ya Mungu.
Unapajua?
Ah, kupajua sipajui. Hapo ndo nilipojichanganya hapo. Yaani sipajua hata kanitangulia mimi mbele. Ah, basi tangulia wewe baba.
Kifo, kifo.
Mama, wakati niko magetoni ulinipigia simu na ukaniambia nyumbani kuna matatizo sana. Ndio maana umeona mguu hapa nimekuja mamangu, nieleze shida ni nini mamangu?
Tatizo lipo na tatizo lenyewe linamhusu dadako. Siku iliyotokea tatizo nilikupigia simu haupatikani, na isitoshe nikatuma watu waje kukueleza, lakini ndo ninashangaa mwanangu, ndo kwanza leo unafika hapa. Tatizo nini?
Ni kweli mama, wakati unanipigia simu yako na nilikuwa sipatikani, nilikuwa na matatizo tu, ndio maana nikaamua nitoe laini, lakini kwamba nimerudi kijijini, na japo nimerudi nipo katika mguu ndani mguu nje. Nafikiri kwamba watakapozinduka raia mimi nitakuwa nipo katikati hati. Wewe tu mamangu.
Dada yako amebakwa?
Amebakwa?
Ndio, amebakwa, na huyo aliyembaka kamzuru, nia yake apoteze ushahidi. Kwa bahati nzuri alikamatwa na alipelekwa jela. Kinachonishangaza, tumepata taarifa kwamba uko jela ametoroka.
Na huyo aliyembaka ananafanana fananaje yani?
Namfahamu, na kwa bahati nzuri nilimpiga picha naye kwenye simu.
Sister, ugua pole. Bi mkubwa, acha nikakichimue huko.
Sasa unaenda wapi? Wewe MC?
Bi mkubwa, ama zake ama zangu, na yeye lazima ayapitie maumivu aliyopitia dadangu.
Huyu jamaa si kawaza nini rafiki yangu mpaka anakuja kujenga huku eti ndo mji mpya. Tunapishana mijitu imevaa miguo meusi, maskini ya Mungu. Halafu ukiangalia hatujapishana na kuku wala nyumba nyingine. Mimi najiamini vipi hapa? Yaani nina mashaka kweli kweli mpaka nashindwa kumwamini. Kweli huyu rafiki yangu Chendu kweli huyu. Chendu kweli jamani huyu. Basi mwelewi elewi. Kila kitu kumwambia yeye yuko sawa tu, yuko sawa.
Sasa ndugu yangu, mimi natoka mara moja namfuata shemeji yako. Nataka nikampe taarifa kwamba nina mgeni, maana na kawaida kuja hapo usiku. Kwa hiyo nataka nimwambie leo asije, niko na mgeni. Kwa hiyo wewe nisubiri mara moja, au kama utakuwa umechoka sana nikutolee mkeka uweze kujipumzisha.
Wozuri wozuri wozuri. Sheira. Swaiba Chendu. Hivi wewe kwa shuruba tuliona kule polini, mimi nikae hapa na kusubiri wewe. Wewe kuweza. Ang. Wewe kuweza kukaa hapa peke yako. Hatujapishana mtu yoyote kwa tulipotoka. Hata kuku kumuona hakuna. Wala binadamu, wala hapa hakuna nyumba nyingine yoyote zaidi ya hii. Tangu tulipotoka tunakutana na nyumba hii moja tu. Alafu mimi niache hapa. Mimi sio potwa ngoma mwanangu Chendu. Kweli wewe swaiba wangu, lakini jino kwa jino. Twende tukamuone shemeji ili shemeji aamini kwamba uko na mgeni kweli ndo mimi.
Ndugu yangu wewe ungepumzika, umechoka.
Nimekuja kwa miguu kutoka Dar es Salaam mpaka huku kijijini baba, mpaka nichoke hivyo. Sijachoka mie. Umeelewa? Na hata kama ningechoka nitakaza tu. Twende babangu. Mimi uniache hapa. Hiyo haipo hiyo.
Kwa nataka twende wote.
Eh.
Twende.
We nyumba unajiamini mpaka ufungi mlango, mimi nakaa peke yangu hapa nafanya nini?
Siri ya kifo, Siri, siri ya kifo. Siri, siri ya kifo. Siri, siri ya kifo.
MC! MC Machete! Nimekuja hapa damu yako kisofa mwenyewe, ndugu yako wa ukweli. Baba. Baba huyo. MC! Ah. Bangi mbaya nyie. Bangi. Isikieni tunaitwa bangi. Afu tunataka ihalalishwe hivi. Mtu kaacha mlango kama behewa la treni. Afu mwenyewe hayupo, sijui yuko wapi. Si anajitegemea kwa sababu naye mwenyewe muuni, muuni anaibiwa. Fikiri muuni haibiwi. Wewe.
Siri, siri ya kifo. Siri, siri ya kifo. Siri, siri ya kifo.
Nishapigwa sana na mali za watu, ipo siku mtankosa.
Yes, Mamilo.
Hello, asante nimeiona.
Oh, usijali mpenzi. Na mimi niko hapa ndo narudi, nimetoka mihangaikoni naelekea nyumbani. Na nikifika nyumbani nitakucheki, naomba nikucheki nikuone kupitia video call mpenzi.
Haya kipenzi, usijali. Mungu akubariki. Asante sana, nashukuru kipenzi changu. Mimi nipo kwa ajili yako. Chochote utakachotaka mimi niko tayari.
Okay, asante. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Okay.
Samahani dadangu, naomba msaada wako. Mimi ni mgeni hapa kijijini.
Wewe kweli mgeni, maana sijai kuona hata siku moja kwenye hichi kijiji. Sura yako ngeni kabisa. Haya, una matatizo gani?
Mimi ni mfungwa dadangu. Hapa nilipo nimetoroka gerezani. Nilipewa kesi ya kubaka, lakini sio kweli sikubaka. Naomba unipe japo hifadhi siku moja tu dadangu.
Yaani hiyo imekaa vibaya kweli ndugu yangu. Sawa, mimi nitakusaidia, maana sura yako jinsi ilivyo kama marehemu kakaangu. Yaani mmefanana hivyo hivyo, ni mkarimu, mpole, mweusi, japo ni hatari, ila acha tu nikusaidie. Najua nikiwa na wewe nyumbani nitajiona kama nipo na marehemu kakaangu. Acha nikusaidie, twende nyumbani.
Binadamu wa leo wana mbaya roho, hajabaka huyo.
MC, mbona uko hai hai na unatoka wapi? Nimetoka nyumbani kwako kwa mlango nimekuta uko wazi. Tatizo nini?
Hebu unanichanganya kidogo hapo. Umeenda kwangu umekuta mlango uko wazi au umefungwa kwa ndani?
Mlango uko open place, uko wazi, mtu anaingia na kutoka. Jamani, hasa hapo mimi sioni. Machete, acha kutumia vikali. Vikali sio vizuri. Unavyovitumia punguza dozi, dozi kubwa unajiweka.
Kisofa, kwanza unanitusi au sio bwana? Mimi mwenzako vikali situmii, mimi navuta sana bange. Alafu nikwambie kitu kimoja, unaona mimi hapa? Mimi hapa nilikuwa nimetoka nimeenda kwa bi mkubwa Kibiti. Sawa.
Wakati nimetoka magetoni kwangu kuna mtu nilikuwa nimemwacha, lakini nikamwambia usitoke nje, hakikisha mlango unaofunga kwa ndani. Sasa unavyoniambia kwamba mlango uko wazi, babangu unanichanganya.
Umemwacha shemeji?
Shemeji vipi bwana wewe? Shemeji vipi? Labda nikwambie kitu kimoja. Mkofosi mami ataulishwa pesa sasa bwana. Matunzo uziro inaonekana nyumbani kule kushakuwa cheche. Acha nijikatae.
Ya, man. MC, chukua hiyo. Ndo aina rafiki yangu huyo. Nimechagua mwenyewe kama CCM nimeipenda mwenyewe. Ganga. Acha tuipate namba N.
Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hela umasikini wa kutupwa. Kifo, kifo, kifo hakina mjanja.
Ndugu yangu. Bwana sasa siku ndugu yangu.
Safi, niambie bwana Faraga.
Bwana safi tu ndugu yangu. Oya kitambo sana ndugu yangu. Nimekupigia simu, nimekutafuta. Yaani kutoka kitambo kile, yani afu sijategemea kukuona leo hii.
Sasa hapa ndipo ninapoamini kwamba milima haikutani, ila sisi binadamu tunakutana. Unataka uniambie yani huko mitaa hii siku zote hizo ambazo hatujatiana machoni?
Ndugu yangu, kiukweli bwana, mimi nina kama wiki tatu. Na kama wiki tatu toka nihamie mitaa hii, asikai mbali, nakaa mitaa hapo mbele. Ila sasa hapa unaponiona nimetoka zangu mihangaikoni, ndo nikaenda zangu nyumbani hivyo. Kwa hiyo da nipo wapi sana kukutana na wewe bwana, unajua ndugu yangu kitambo sana hadi siamini hapo unaponiona.
Hata mimi nina furaha kukutana na wewe ndugu yangu. Umebahatika kuoa?
Ndugu yangu, swala la kuoa, embo tutaongea tu ili tuliache kwanza.
Basi haina shida. Mimi nadhani tuongozane nikapajue kwako.
Sawa, ni jambo la heri hilo. Tunaweza tukaongozana tu.
Sawa.
Sawa sawa. Bwana kitambo sana ndugu yangu.
Kifo, kifo, kifo.
Atakuwa kaenda wapi huyo? Ina maana katoroka sio? Na nikimkamata nitamfanya kama bongo, yani nitamla kwa kumtia kidole.
Wow, mpenzi wangu, yaani nimekumisi sana. Toka umerudi hata kunitafuta, nasikia tu kwa watu. Kweli MC?
Labda nikwambie kitu kimoja, au sio bwana? Mimi mwenzako kichwa changu kina mambo kibao. Sawa? Yaani hizo taarifa unazoniletea yani unaona kama unanivuruga tu kichwa changu. Wewe sema nini shida?
Mimi sina shida yoyote MC, lakini unajua toka nimefiwa na kakaangu, wewe ndio faraja ya moyo wangu eh. Nikiwa na mimi nafarijika na sawa alopita. Na hivi hapa ninavyokuambia nimepata na ugeni. Pale nyumbani kuna mkaka mmoja amekuja, lakini ni mfungwa.
Unasema ni mfungwa, si ndio?
Yaani yule mimi hata sijui, sijui ametoroka gerezani, sijui amepata tatizo gani, lakini mimi nimeamua tu kumsaidia. Yaani nimemwona kama kakaangu tu. Kwa hiyo nimeamua kumsaidia. Lakini nikaona nikimsaidia bila kushirikisha, unaweza ukadhani ni mwanaume wangu. Ndio maana nimekuja hapa kwa jambo moja tu, kama inawezekana umchukue wewe uje kuishi naye hapa, au la uje pale nyumbani tuishi naye wote.
Ikoje koje huyo?
Yaani ni mweusi mrefu hivi, ni kijana tu wa makamu.
Hiyo imeisha, afu nimeipenda hiyo twenzetu.
Wewe bwana subiri kwanza. Unajua nashindwa kukuelewa. Hatufiki kwa huyo mwanamke nyumbani kwake, tuna kazi ya kupuyanga tu mapolini. Haya, mbona tufike kwa huyo shemeji? Nataka nimuone huyo shemeji ajue kabisa kwamba mimi nipo kwako.
Tumeshafika sehemu yenyewe ndio hii hapa. Mara nyingi tunakutana hapa.
Eh?
Yaani sijakuelewa mnakutana hapa kivipi yani? Hapa si polini hapa jamani. Sasa hapa mnakutana vipi? Akati hujampigia simu wala hajui kama uko hapa. Hapa mkutane hapa kweli? Eh?
Nikishafika tu hapa, yeye mwenyewe anajua kama mimi nimefika.
Kwa poli hili. Eti tu anakuja peke yake hapa. Haya ndo mambo ya mkoshini hayo. Mambo yenu kukutana mikoshini kijijini kwa mambo yenu. Hi. Wameyea.
Oa vipi?
Mbona hayupo sasa?
Hata mimi nashangaa, lakini ninapotoka hapa nilipokuja kule kwako nilimwacha ndani.
Kama angalia uwali au sio bwana, ikiwezekana nikamlete hapa hapa.
Lakini sura yako umebadilisha kabisa na ushaanza kuniwekea wivu. Nimekwambia mimi nimemsaidia tu. Kwa nini sura yako umebadilisha kiasi hicho?
Nenda bwana.
Mwenzangu, na chooni pia hayupo.
Na chooni hayupo sio?
Lakini mimi nilimwacha kweli ndani na nilimwambia kabisa usitoke. Lakini cha kushangaza ndani hayupo na chooni hayupo.
Unamuona huyo jamaa huyo? Namtafuta kinoma yani. Na mimi ndio nilikuwa ni mtu wa kwanza kumpa msaada. Ninavyokwambia, nikamwambia asitoke magetoni. Lakini ametoka kwa sababu kaona picha ya familia yangu. Na ninakwambia nikimkamata. Na ninafikiri unajiuliza ni kwa nini namtafuta. Namtafuta kwa sababu amembaka dada yangu. Inaniuma sana mpaka dada yangu anashindwa kutembea. Na nikimpata ama za kwake ama za kwangu, haki ya Mungu na hapa kwa Mungu, visu vya kifua vitamdondokea.
MC, MC. Jamani, sasa kama ana matatizo kama haya na wewe mtumia mpaka mtafute, kweli mimi nitapata muda wa kufurahi naye huyu kweli? Najuta kumpenda msela.
Wewe vipi babu wewe?
Vipi nini?
Mbona tunakimbia kimbia tu, unanikimbiza tu.
Wewe sikia kwambia kitu. Pale tulipokuwa tumekaa kuna majini watatu nimeona kwa macho yangu ya nyama. Ushaelewa vizuri? Mara dakika sifuri katika kama yayuka juu. Nikasema hii jamani hao wana yeye ya majini. Ndio maana nikasema tukimbie.
Unajua ndio maana nikakwambia usubiri kule. Yaani wewe una uchovu wa safari, ndio maana unaona mawenge mawenge.
Chendu, Chendu. Sina uchovu wa safari, nimeona kwa macho yangu ya nyama jamani. Mbona shida kunielewa? Hawa majini watatu, kama yule jini mmoja tulimwona kule, yule jamaa akasema sijui mtu anafanya matambiko. Wamekuja watatu sasa hivi. Wameyayuka wote mbele yangu. Yule mmoja kayayuka mwanzo kule mbele yangu. Ah, nitakaje? Mimi siwezi kukaza Chendu. Umeelewa? Nimenusuru na uhai wako pia. Sawa? Tuondoke nyumbani, tusiende kukaa pale. Kama demu anakupenda aje yeye huku nyumbani, sio mfuate mapolini bwana. Nyumba unao unamfuata mtu polini vipi? Eti kasusa.
Vipi? Ushapata huyo mteja? Amekubali milioni 6 ile ile? Sawa. Na ile shamba la huko bondeni? Bwana, milioni 20 ndogo. Haitoshi, mwambie aongeze. Da. Haya, sawa sawa. Sawa. Imekuwaje kukaa hapo muda wote? Ina maana mimi naongea na simu, wewe umekaa unanisikiliza. Wewe mtoto wa kiume, upitwe na vingine.
Dada, hivyo unachokifanya unajiona upo sawa? Wewe si umefiwa na mume wako hata mwezi hujamaliza. Saa hizi unapanga mipango ya kwenda kuuza mali za mume wako. Ndugu zake wakisikia watakuchukuliaje wewe?
Ndugu zake watajuaje? Watajuaje? Au utawaambia wewe? Na ukiwaambia tutavunja udugu. Nafanya yote kwa ajili ya familia yetu. Kumbuka mimi sijazaa naye yule. Ndugu zake wakiuza mashamba mimi nikiwa ndani, unafikiri mimi nitafaidika nini? Chunga mdomo wako sana.
Kamtoa msukure mwana, amefumwa na tungure jamaa.
Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hela umasikini wa kutupwa. Kifo, kifo, kifo hakina mjanja, hakichagui, hakichagui. Hakuna anayeweza pinga, hakuna, Hakuna anayeweza pinga. Oh my lord. Basi kingekuja na sura ama upepo tukijue,